Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante jinsi anavyotuongoza, jinsi anavyotupa fursa ya kutafakari neno lake. Tuzidi kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu, hilo ndio linatujenga. Tuzidi kutafakari mafumbo makuu yake Mwenyezi Mungu ili tuendelee kutembea katika neema zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Hesabu sura ni ya 27. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 11. Mala, Noa, Hogla, Milka na Tirza walikuwa binti zake Selofehadi. Naye Selofehadi alikuwa mwana wa Heferi, mwana wa Gileadi, mwana wa Makiri, mwana wa Manase, mwanawe Yosefu. Basi hao binti wanne walimwendea Mose, wakasimama mbele yake na kuhani Eleazari na viongozi wote wa jumuiya ya Waisraeli kwenye mlango wa hema la mkutano, wakasema, Baba yetu alifia jangwani nyikani na bila mtoto yeyote wa kiume. Yeye hakuwa miongoni mwa wafuasi wa Kora waliokusanyika dhidi ya Mwenyezi Mungu, bali alikufa kutokana na dhambi yake mwenyewe. Kwa nini basi jina la baba yetu lifutwe katika ukoo wake kwa sababu hakuwa na mtoto wa kiume? Tupe urithi pamoja na ndugu zake baba yetu. Mose akaleta lalamiko lao mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, wanachosema binti za Selofehadi ni kweli. Wape urithi pamoja na ndugu za baba yao, wachukue urithi wake. Kisha waambie Waisraeli kwamba mtu yeyote akifa bila kuacha mtoto wa kiume, urithi wake atapewa binti yake. Ikiwa hana binti, basi urithi huo watapewa ndugu zake wa kiume. Na ikiwa hana ndugu wa kiume, basi urithi wake utawaendea baba zake wakubwa na wadogo. Na ikiwa baba yake hana ndugu wa kiume, basi urithi wake utamwendea jamaa yake wa karibu, naye ataumiliki kama mali yake. Hii itakuwa kanuni na sheria kwa Waisraeli, kama vile mimi Mwenyezi Mungu nilivyokuamuru. Neno la Mungu. Lazima sheria ibadilishwe. Lazima sheria ibadilishwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sheria iko, lazima tuitii, lazima tuifuate. Lakini kuna wakati mwingine sheria zingine ziko ambazo zinatugandamiza, ambazo zinafanya maisha yetu kuwa magumu, ambazo zinatuweka kwenye hali ambayo sio mzuri.
Zinatuweka kwa hali ambayo sio mzuri. Tunashinda tukiumia, tunashinda tukiwa na uchungu katika moyo kwa sababu ya sheria ambazo zimewekwa. Sheria ambazo hazijafanyiwa ukarabati, hazijarekebishwa. Ukitaka kuongea, ukitaka kuuliza, unaambiwa soma sheria. Sio mimi, ni sheria. Kuna watu wengi wameumia kwa sababu sheria ilifuatwa. Kuna watu wengi wanapitia maisha magumu kwa sababu sheria ilifuatwa. Na mara nyingi unapata hiyo sheria ni sheria ambayo inagandamiza. Ni sheria ambayo inatesa, inafanya maisha yawe magumu. Imeweka watu kwenye vifungo kwa sababu ya hiyo sheria. Ni wakati wa kubadilisha zile sheria ambazo zinatudhulumu, zinatunyanyasa, zinatunyima haki, zinatunyima urithi, hatupati chochote, hata kama ilifaa tupate, hatupati kwa sababu ya sheria ambayo imewekwa. Kwa sababu ya sheria ambayo iliwekwa. Ni watu wangapi wameumia kwa sababu sheria ilifuatwa? Kumbe ni sheria ya ambayo imewekwa kugandamiza, kukunyanyasa, kufanya upitie maisha magumu. Na hawajali matokeo yake. Hawajali kwamba unaumia. Hawajali kwamba unaumia. Kazi yao ni kuapply hiyo sheria, bora wao wafaidike. Sheria inafaidi wao, sio wewe. Ndio maana tumesema lazima tutaibadilisha. Lazima tutaibadilisha.
Lazima tuibadilishe. Kwenye somo letu la leo tunakutana na hawa wasichana Mala, Noa, Hogla, Milka na Tirza. Walikuwa binti zake Selofehadi. Sheria ilikuwa inasema kwamba wanaotakikana kurithi ni wavulana, ni watoto wa kiume. Mtoto msichana hakuwa na kuweza kurithi. Ni wavulana peke yao. Hata mali ya baba yao hawangerithi. Hawangerithi. Hawa wasichana binti za Selofehadi, baba yao alikufa. Kulingana na sheria hawangerithi chochote. Haitakani warithi chochote. Na vile hawana ndugu yao wa kiume, inamaanisha mali ya baba yao inaenda kupotea hivyo, itaenda kwa mikono za watu wengine, na watabaki hivyo wakiumia, wakiwa na njaa, wakikosa school fees, wakikosa nini, ile hali mali ya baba yao ipo. Hizi vitu zinafanyika hata saa hizi. Ukipata mwanaume baba ako na watoto wasichana peke yake, unaona vile watu wanang'ang'anianga shamba, sema oh, wasichana hawarithingi nini na nini, wanang'ang'ania shamba. Oh, huwezi chukua mali huku upeleke kwa mume wako. Hawa wasichana hawana mvulana, kwa hivyo hawana mtu wa kurithi ile mali ya baba yao, ni wao tu. Sheria imewafungia nje. Sheria imefungia nini? Nje. Sasa hawa wasichana, hawa binti walimwendea Mose, wakamwambia, wakajieleza vizuri, tunajua sheria iko hivi, lakini sisi tunataka urithi wa baba yetu. Yaani fikiria tu, sheria imefungia hawa wasichana kupokea urithi kutoka kwa baba yao kwa sababu ni wasichana. Kwani hao ndio walichagua? Ujue kwa sababu ya sheria huwezi ukabadilisha.
Hivyo ndivyo sheria inawaeleza. Lakini wamemwendea Mose, anaambia Mose hapana, hakuendi hivi, tabadilisha. Tunahitaji watu ambao ni jasiri, watu ambao hawaogopi, watu ambao wataenda kwenye Mose wamwambie hapana, hii badilisha. Hatukubali kushindwa tukiteswa, tukigandamizwa na sheria. Sisi tunataka urithi wetu. Baba yetu alishakufa. Kwa nini jina la baba yetu lilifutwa? Kwa sababu hakuacha mvulana. Imefutwa kwenye orodha ya urithi. By the way, kuna watu wengi wananyimwa urithi kwa sababu ni wasichana. Kuna watu wanaweka sheria, wengine wanabadilisha maneno ya urithi, hata wengine wanabadilisha mikataba, kwa sababu mkataba ni kama sheria. Mkataba unasema hivi na hivi na hivi, lazima tufuate. Wanabadilisha ili wafaidi wao wenyewe, ili kutufungia nje. Kwa hivyo kuna sheria za kugandamiza watu nyingi ambazo watu wanazifuata sana. Mimi nashukuru hawa wasichana kwa ujasiri wao wa kumwendea Mose na kumwambia hapana, sisi tunataka urithi wetu. Sisi tunataka urithi wetu. Mbona baba yetu atolewe kwa listi? Si kuna watu wengi majina imefutwa, ilifaa upate urithi, lakini jina lako watu wamefanya ukarabati, wamelitoa. Ukiwauliza watakuambia tunafuata nini? Sheria. Okay, sawa, tunafuata sheria. Mbona hiyo sheria inatoa tu mimi, haitoi nyinyi? Mbona hiyo sheria inatoa tu mimi kwa list na nyinyi mnabaki hapa kwa hiyo list? Kwani mimi ndio niko na shida peke yangu? Kwa hivyo napongeza ujasiri wa hawa wasichana wa kuenda kuuliza Mose, tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu. Mose akaleta lalamiko lao mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusinyamazie tu huko, tufikishe malalamishi yetu mbele zake Mwenyezi Mungu, na Mungu utaona vile atafanya nini, atatenda. Utaona vile Mungu ataingilia kati na sheria ambayo inakugandamiza wewe itabadilishwa.
Itabadilishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Musa akaleta lalamiko lao mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, wanachosema binti za Selofehadi ni kweli. Tunacholalamika kama wana Padre Pio, tunacholalamika kama mwana Padre Pio, sheria na kugandamiza ni ukweli. Unapolalamika kuhusu mali yako, kuhusu urithi, ni ukweli. Hata Mungu anasema ni ukweli. Ni ukweli. Unacholalamika ni ukweli kuhusu urithi. Wamekunyima, wamekunyang'anya, wamekugandamiza. Yaani unalalamika vitu za ukweli. Hata Mungu anaona. Na Mungu akasema inafaa hawa wasichana wapewe urithi kutoka kwa baba yao, wapokee. Sheria imebadilishwa. Sheria imebadilishwa. Sheria lazima ibadilishwe. Na tunamuhusisha Mwenyezi Mungu. Kule ambako unanyanyaswa kwa njia moja nyingine, watu wakitumia sheria kunyanyasa, husisha Mwenyezi Mungu. Ilete kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Ambia Mungu unanyanyaswa. Ambia Mungu sheria inatumika vibaya kufanya usipate haki, kufanya usipate urithi, kufanya usipate nini? Urithi. Usipate kile ambacho inafaa upokee. Sheria imetumika. Lakini unapomuhusisha Mwenyezi Mungu, tunaenda kubadilisha sheria zote za kutukandamiza. Sheria zote zinazotukandamiza tunaenda kuzibadilisha. Wana Padre Pio, tumsifu Yesu Kristo. Kwenye ukoo wetu, mahali petu pa kazi, tuliingia kwenye mikataba na wenzetu na wanatumia hizo sheria, wengine wamezibadilisha kutunyanyasa ili tusifaidike, tusipate chochote, tunaenda kubadilisha. Tunataka Mungu atusaidie. Aina yote ya sheria ambayo imewekwa kutugandamiza sisi ama ambayo inatumika kufanya maisha yetu ikuwe magumu, Mungu mwenyewe aweze kuiondoa. Ndio nimesema angalieni kwenye familia zetu, mahali petu pa kazi, kwenye huduma, kwenye mahusiano na wenzetu. Mmekuja pamoja na mwenzako, mmetengeneza kazi, mmetengeneza nini, mnaunda sheria ambayo inatakana iwasaidie kukaa pamoja kibiashara kinini. Wengine wanabadilisha, wengine wanaitumia kugandamiza mwingine. Tunataka Mungu atusaidie, Mungu atuondolee aina hizo zote za sheria ambazo sio mzuri. Na usipoongea, mwana Padre Pio, usipoongea, ukinyamaza utafikiria tu ni sheria, kumbe imetumika kugandamiza wewe. Ukinyamaza utafikiria oh, ni sheria tu, kwa hivyo nisipofuata sheria kutakuwa kubaya. Usinyamaze. Usinyamaze. Zungumza. Toa malalamishi yako kwamba hapa mahali penye niko nateseka. Tutabadilishaje hizi sheria? Moja, kwa kuzungumza. Watu wasikunyamazishe. Ongea. Fikisha kesi yako kwa makuhani, makuhani watafikisha kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu atasema, unachosema mwana Padre Pio ni jambo la ukweli. Mungu atasema hivyo. Ni tunaomba tu Mungu atusaidie. Mungu atupiganie, atutetee na kutuinua katika maisha. Mambo yetu iende vizuri na sheria zote ambazo zinatugandamiza sisi, Mungu mwenyewe aweze kuzibadilisha ili tupate urithi, tupate faida, tuweze kusonga mbele, tufanye huduma na mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka katika mikono zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima sheria itabadilishwa. Watu hawatatumia sheria kutugandamiza na kufanya maisha yetu ikuwe magumu. Hatutakubali. Tunaomba Mungu atende, atende kabisa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Nakushukuru kwa somo. Nakushukuru pia Mungu kwamba sheria inaenda kubadilishwa. Aina yote ya sheria ambayo inatugandamiza sisi kama wana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiza hili somo, naomba Mungu ukabadilishe hiyo sheria. Tunaifikisha kwenye altari yako, tunaomba ikabadilishwe. Sheria yote ya kutugandamiza, ya kututesa, ya kutuumiza, ya kufanya tusonge mbele, tunaikataa in the mighty name of Jesus. Sheria zimefanya hatupati urithi, hatupati promotion, hatupati salary increase, ila hali tunafanya kazi, ila hali tunachangia katika ukuaji wa mali ya hiyo taasisi, ila hatupati chochote. Tunakataa kwa sababu ya sheria, hatupati chochote. Tunakataa yote katika jina takatifu la Kristo. Naomba Mungu kafungue njia.
Tembea damu takatifu Yesu Kristo. Tembea ukiponyesha watoto wa Mungu. Tembea ukiwafungua. Tembea ukiondoa watu sheria za kugandamiza watu wa Mungu. Watu wa Mungu wawe huru na wafanye kazi ya Mungu vizuri bila kuchoka, bila kusumbuliwa na bila shida yote. Mungu tunakutumainia wewe. Katende na katende kabisa. Tubadilishie zile sheria ambazo zinatudhulumu na kutunyanyasa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio endelea kutuombea na Mungu kweli akavunja na kuharibu na kubadilisha sheria ambazo zinatukandamiza. Tuwe na sheria ya kutujenga, sheria ya kutufaidi na kutubariki sisi wote. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.